E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hapa ZUCHU bwana akiwa kwenye tuzo za Tanzania Music Award akiperform na nini wimbo wake wa Naringa, akawa anawachana pale baadhi ya watu kama MWIJAKU kwamba MWIJAKU siku nikifa wewe ndo utayasema mabaya mazuri yangu wewe. MWIJAKU akawa anacheka na kufurahi.
Roho mbaya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Sisi wote binadamu, kweli mabaya sikosi, MWIJAKU mazuri yangu utayasema nikifa. Na wanani roho mbaya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Sisi wote binadamu, kweli mabaya sikosi, MWIJAKU mazuri yangu utayasema nikifa. Na wanani roho mbaya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Sisi wote binadamu, kweli mabaya sikosi, MWIJAKU mazuri yangu utayasema nikifa. Na wanani.
Sasa watu wamekuja na kushambulia ZUCHU kwamba kwenye swala zima la kuvaa kidogo bado yuko nyuma sana. Ya sasa kwamba ila anayemvalishaga ZUCHU sijui huwa anawaza nini. Kwa sababu kwamba ila ZUCHU anaimba vizuri, tatizo kwenye kuvaa. Kwa sababu kwamba ZUCHU mbona kapendeza zamani jamani. Kwa sababu kwamba anauza magari lakini hata sipati wateja. Sasa naomba Chino apigwe mpaka aseme hela anatoa wapi. Mbona atasema kijana yule, mimi siwezi pata tabu, yeye anapata pesa vipi? Yakaja akasema kwamba nani kamuona MWIJAKU, akacheka. Sasa kwamba ila MWIJAKU, kwa sababu kwamba kapendeza ila ZUCHU hatari. Kwa sababu kwamba MWIJAKU achinjwe Christmas, akaweka emoji za kucheka. Yakasema pia kwamba wazimu kwa sababu kwamba kichwa mviringo leo kayabananga. Kwa sababu kwamba ila MWIJAKU jamani, huyu baba. Kwa sababu kwamba nikajua Brenda Fassie. Yakasema pia kwamba kapendeza sana. Huyu akaja akacheka tu na nini. Kwa sababu kwamba MWIJAKU jamani. Kwa sababu kwamba da ila MWIJAKU. Kwa sababu kwamba yani kofia kama afande wa Zega. Huyu akaja akasema kwamba jamani sana tu. Kwa sababu kwamba jamani MWIJAKU anachekesha sana ise. Kwa sababu kwamba leo kavaa outfit nne hiyo ya kuperformia katisha zaidi. Kwa sababu kwamba ila MWIJAKU. Kwa sababu kwamba ndo nini sasa jamani hivyo sijapenda MWIJAKU. Kwa sababu kwamba hivi MWIJAKU alizaliwa kabichi au? Kwa sababu kwamba mbona kabichi? Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba sio kabichi, ni kashinde. Yakasema pia kwamba ndebile. Eti MWIJAKU alizaliwa ndebile. Kwa sababu kwamba ila wanawake kwa mdomo akacheka. Kwa sababu kwamba huyu anayechambwa sasa anashangilia. Kwa sababu kwamba tena mumkome ZUCHU wetu kapendeza. Kwa sababu kwamba kofia kama ya Afande Fatuma. Huyu akaja akasema pia kwamba inaonyeshwa channel gani? Kwa sababu kwamba ukijibiwa naomba unijuze my friend. Yakasema kwamba inaonyeshwa Azam TV sinema zetu. Kwa sababu kwamba Azam TV sinema zetu. Okay, thanks. Kwa sababu kwamba comments niliyokuwa naitafuta nimeiona tayari. Kwa sababu kwamba jamani jamani MWIJAKU leo kaya kanyaga. Kwa sababu kwamba ila MWIJAKU. Sasa kwa sababu kwamba sasa MWIJAKU mbona vidole juu? Au ndo tayari na yeye Malinda hamna nini? Au akaja akasema pia kwamba MWIJAKU bwana. Kwa sababu kwamba kama askari wa Kikorea. Kwa sababu kwamba ZUCHU you na woman. Kwa sababu kwamba you do this. Thanks ZUCHU. Kwa sababu kwamba hivi MWIJAKU ni tikiti. Akaja akasema pia kwamba kumbe alitajwa kabisa na jina. Akasema kwamba MWIJAKU akili zake aliziacha reba. Kwa sababu kwamba mbona kabadilisha sana tu. Umeona hilo tu. Kwa sababu kwamba nilijua iliudi. Kwa sababu kwamba kanoga sana ZUCHU. Kwa sababu kwamba anoge wapi ikawa kama afandesele tu hapo. Kwa sababu kwamba huyu naye na hayo mavazi yake vituko. Sasa kwamba hapana jamani, hapana. Huyu akaja kwa kimoja cha moto. Kwa sababu kwamba do ila MWIJAKU akili zake anazijua mwenyewe. Anachambo yeye anashangilia.
Hapo ni kupoteza ushahidi. Sitishwi na yoyote, nailinda wangu moyo. Huyu akaja akasema hizo nywele. Huyu akasema pia kwamba anayemvalishaga huyu msanii wetu da, anasema she is very beautiful and needs a real stylist. Akasema kwamba halafu tukiongea ukweli kuhusu hilo swala tunaambiwa eti tuache wivu. So watu hapo wanamshambulia kwamba anayemvalishaga ZUCHU kiukweli hampatii vile vilivyo, hamweki katika mahara pake. Huyu akasema pia kwamba nikajua Brenda Fassie. Huyu akaja akasema kwamba sijapenda umeniwahi. Huyu akasema kwamba dongo la MWIJAKU hilo yeye anachekelea tu. Huyu akasema kwamba si ni mwehu MWIJAKU. Kwa sababu kwamba sasa ZUCHU anamchamba yeye anafikiri ni maokoto. Huyu akasema pia kwamba uchovu. Kwa sababu kwamba nini hichi jamani, kwa emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba nimeshindwa kuelewa hata mimi ni nini hichi. Watu wanamuona kama ZUCHU katika swala zima la kuvaa kiukweli anazingua sana. So watu wanasema eti nini hichi? Tanzania ni mdudu. Binadamu mwenzako kabisa unasema hichi. Au yakaja akasema pia kwamba sasa anamtupia dongo baba wa taifa, anasema mume wake na Mange Kimambi. Au yakaja akasema kwamba nilidhani ni hiyo Yvonne Chaka Chaka. Kumbe ni Suju. Eti Suju. Suju ndo ZUCHU. Yakasema pia kwamba ila MWIJAKU. Yakaja akasema MWIJAKU bwana. Akasema kwamba saa hiyo kofia kama ndaro, akacheka. Watu wanamshangaa MWIJAKU kwamba yeye yuko good tu. Licha ya ZUCHU kupitisha kichambo kwake, lakini MWIJAKU yeye hajali kabisa hilo. Anaona fresh tu. Kwani shingapi bwana? Yeye anafurahi tu.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.